Kwa majina naitwa Mariam Hussein. Naizungumzia NBAA kama bodi ya wahasibu na wakaguzi wa mahesabu, na imeanzishwa mwaka 1972 na kwa mwaka 2022 inatimiza miaka 50, na katika miaka yake 50 imefanikisha mambo mbalimbali ikiwemo ni kuwa na online system ya kufanya registration kwa wanafunzi, pia na kufanya registration kwa watu wanaopata semina. Hiyo ni system ambayo haikuwepo hapo awali. Watu walikuwa wanafanya registration manually na kujaza form manually pamoja na kufanya malipo manually, lakini kwa sasa hivi tunaweza kufanya registration kwa urahisi na kufanya malipo kwa urahisi tofauti na hapo awali ilivyokuwa. Pia NBAA imeweza kufanikisha kuwa na tuition center au tuition provider wengi na pia kuwasimamia kuhakikisha wanatoa elimu bora kwa wanafunzi ambao tunafanya CPA. Ambapo hilo ni swala la maendeleo, kwani hapo nyuma palikuwa hapana tuition center nyingi, lakini pia imeweza kufanikisha kuwa na center ya kuweza kufanyia mitihani ambayo kwa Dar es Salaam ipo APC Bunju. Ile inaweza kuleta umoja kwa wanafunzi wanapojisomea na kipindi cha kufanya mitihani katika mazingira ambayo ni mazuri na yenye utulivu zaidi ukilinganisha na hapo awali. Lakini pia NBAA imeweza kuvuka mipaka ya Tanzania na imeweza kuifikia Zanzibar, na wanaweza kufanya shughuli mbalimbali na kutoa miongozo mbalimbali kuhusu elimu ya CPA na pia kuwahimiza na kuwahamasisha wahasibu wengi ambao hawajastahiki au hawajakidhi ile miongozo ya NBAA kufanya CPA. Pia NBAA imeweza kupiga hatua katika kuchapisha majarida mbalimbali na kutoa matangazo mbalimbali kwa ajili ya umma ili kuhimiza watu kufanya CPA hata kama ni kwa kufanya somo moja moja ili kuhakikisha kumaliza masomo yetu ya CPA kwa urahisi zaidi. Vitabu pia vimeweza kuwekwa kwenye online system na sasa hivi vinapatikana kwa free kabisa. Ukiingia kwenye website unaweza kuaccess vitabu vya NBAA ambavyo viko very summarized na unaweza ukajisomea kwa usahihi na ukaweza kufaulu mitihani yako kwa usahihi zaidi. Isingekuwepo NBAA, sidhani kama ningefanya CPA kwa sababu ningekuwa sina bodi inayoweza kunisimamia na kunitolea mwongozo wa kuweza kufanya elimu ya CPA na pia kuirahisisha ile elimu ikaweza kufanyika kiurahisi zaidi. Nashauri kwa wanafunzi wote ambao wanamaliza degree yao ya uhasibu wafahamu kwamba hapo sio mwisho wa elimu ya uhasibu. Elimu ya juu ya uhasibu ni kupata CPA. Kwa hiyo nawahimiza na kuwashauri kwamba waweze kujisajili na wakaanza kusoma CPA, kwani bodi imeweza kurahisisha masomo ya CPA kufanyika kwa urahisi zaidi na unaweza kumaliza kwa haraka zaidi. Pia kuna semina zinazotolewa, kuhudhuria zile semina ndo zinazotufanya sisi tukaweza kuwa wahasibu wazuri na kufanya kazi zetu kwa ufanisi zaidi ukilinganisha na kufanya tu kazi ya uhasibu bila kuwa na CPA.